Mheshimiwa Rais, ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu mimi naendanga misikiti kila wakati, lakini sijapewa nafasi ya kuongea ndani ya misikiti. Mimi naenda kuongea huko nje, ndio mimi nalumbana na watu. Nimeshangaa watu wanakaa kwenye makanisa, saa ingine kwenye misikiti Jumapili, na watu wanatusi watu ndani ya misikiti, wanaongea juu ya masikio ya watu, matako ya watu, kifua ya watu ndani ya kanisa. Na ukiangalia hiyo picha, wale wamevaa vifaa inaitwa nini, nguo kirasmi ya kidini, wamekaa nyuma, hata wengine wanapiga makofi. Nchi yetu imeenda huko chini lini? Na sasa mtu akijibu hawa huko nje, sio ndani ya kanisa tena, wanalia. Mwenye anajibu hawa hajajibu hawa ndani ya kanisa, amejibu hawa huko nje, sasa tena unalia. Hajasema kitu yote mbaya, amesema uache kukula mkate na uji saa 10. Hiyo ndio inafanya watu wananona saa 10. Mimi nimetembelea mwingine mwenzao, amenipatia uji na mkate saa 10, na najua huyo mimi naongea juu yake ni nani. Hizi ndio vitu vinaharibu hii mwili. Sasa mimi ile kitu imenihuzunisha ni mambo ya kutumia sehemu za Mungu kama sehemu ambaye ya kutusi watu, ya kudhalilisha watu, ya kuongea juu ya watu vibaya. Hiyo ndio jambo ambaye imenihuzunisha sana kama mbunge na kama Mkenya. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mabadiliko ambayo inafanyika katika nchi yetu ni mabadiliko ambaye haijawahi fanyika tangu tupate uhuru. Wakati umetutembelea huko Migori, mimi nilikujulisha, nilikuambia serikali ya mwisho ambayo ilifanya kazi katika eneo langu la bunge na Migori ni serikali ya ukoloni. Mimi sijaona serikali ya Jomo Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru, sijaona chochote huko Migori. Wale wanajenga affordable housing, wale wanajenga mabarabara, wale wanajenga maji sasa huko ni serikali hii ya broad based. Na kuna wengine ndani ya nchi yetu hapa wakiona fairness, wakiona equity, wakiona justice, it is injustice to them. Hawataki wengine wahusishwe katika serikali, hawataki wengine wapate maendeleo, hawataki wengine wahusishwe katika maendeleo ya nchi hii. Sasa hivi tunapata SGR inatoka Nairobi, imefika Nakuru, Narok, sasa inakuja hapa Kisumu. Nimesikia juzi mwenda wazimu ambaye tumeimpeach huko bunge anasema hii kampuni inatengeneza SGR ni kampuni mbaya inaitwa CRBC. This culture of extortion must stop in our country. Wewe unaongea juu ya CRBC kwa sababu unataka kuextort hawa ili wakuje wakuongeleshe. Hiyo sisi ndio tulikuwa kwa opposition, tunajua hiyo maneno. Wakati walikuwa wanajenga expressway ilikuwa mzuri. Wakati walikuwa wanajenga SGR kutoka Mombasa mpaka Narok ilikuwa mzuri. Wakati wanajenga barabara ya Thika Road mpaka huko Nyeri inafanywa dual carriage ilikuwa nzuri. Wakati wanaleta SGR kwenda kuja Kisumu ni mbaya. Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Lazima SGR ijengwe. Lazima SGR ikuje hapa Kisumu. Tena, Your Excellency, you are starting railway city in Nairobi. Tunataka railway city ianzishwe hapa Kisumu. Tuko na shamba ambaye tena imeshika bahari. Tunataka railway city ianzishwe hapa Kisumu. Sisi hatuwezi kudanganywa tena. Tumedanganywa ya kutosha. Kama wewe umekuwa impeached, umevutwa kazi kwa ukosefu ya nidhamu, kwa ujinga ya kuzaliwa naye, sisi hatuwezi kwenda na wewe barabara moja. Wangapi wanasema hivyo Waislamu? Nisikie kwa mkono. Sisi tutaungana katika serikali ya broad based ili watu wetu wapate maendeleo. Sasa president ameleta kitu inaitwa National Infrastructure Fund. Pesa chungu nzima, trilioni 10. Hiyo pesa itagawaliwa Wakenya wote. Kama ni ya zamani ingeenda kwa wachache. Saa hii kila Mkenya atanufaika kwa hiyo pesa kimaendeleo. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe nyeusi, uwe nyeupe, uwe kabila gani, kila mtu atapata maendeleo. Koru Soin Dam itajengwa, Gogo Dam itajengwa huko Migori, maendeleo itaendelea kwa kila pahali ya Kenya. Hiyo ndio wengine hawataki, kwa sababu aliyezoea kunyonga Hawezi kuridhika na ile imechinjwa. Wamezoea kunyonga. Mambo haifiki kwetu. Sasa kesho Mungu akitujalia, President anazindua SGR hapa Kisumu. Tuje tusherekee. Kwanza pale inaanzishwa hapo. Pale inaanzishwa hapo ni Kibos. Waislamu walikuwa wanaishi pale miaka na mikaka. Viwanda vya sukari zote zimefufuliwa. Wakulima wanapewa, wanalipwa pesa yao kwa wiki. Ukipeleka Jumatatu pesa yako ya sukari, miwa, Jumatatu nyingine unalipwa. Hiyo ndio maendeleo tunataka. Na hiyo ndio imeletwa na broad base. Ya mwisho nataka kusema hivi na kukumalizia. Party leader yangu yuko hapa, chairman yangu yuko hapa, my former secretary general ile anzisha chama yangu yuko hapa. Sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Ulie, ukae, usimame, ulale, uamuke, sisi tutakaa ndani ya serikali ya nini?